Ukisema mtazamo wa jamii, ni kweli kwa kiasi fulani tumeanza kuona tunafanikiwa kwa kiasi fulani. Unajua zamani utakuta jambo hili la tatizo la afya ya akili lilikuwa lizungumzwe kabisa, lakini hivi karibuni utaona limekuwa likizungumzwa mara kwa mara. Nafikiri sio kwamba halikuwepo, lilikuwepo na bado litaendelea kuwepo, na changamoto zinazoendelea kutukabili sisi kama Watanzania especially tunaoishi mkoa wa Dar es Salaam, utagundua kwamba tatizo hili lazima litakuwepo kwa kiasi kikubwa. Kwa hiyo taratibu ndio unaona sasa tunakuja na mikakati kama hii ambayo inatokea kwa kiasi kikubwa kwamba serikali sasa tumekuja na mikakati ambayo tunaona inawekwa mara kwa mara mizuri, ambayo mojawapo ni kama huu. Ukiangalia wanasema umeona ili swala, I mean, tunasema nini, ile slogan ambayo imetumika safari hii, swala la afya ya akili katika makazi, si ndio? Sehemu za kazi. Maana yake ni kwamba tunagundua kabisa binadamu sisi kwa kiwango kikubwa tunatumia muda mwingi kazini. Yaani hata ukiwa ni mjasiriamali, na maana muda mwingi utakaotumia kufanya kazi utakuwa ni nje ya makazi yako ya nyumbani. Kwa hiyo makazi ya nyumbani yatakuwa sehemu ndogo na sehemu kubwa utakuwa kazini. Sasa kule kazini ukivurugwa kidogo, basi automatic unaweza ukaleta, unakuta mtu anahamisha yale ya kule anakuja nayo mpaka nyumbani, na hatimaye sasa kunakuwa kijamii, ina maana kunakuwa na mfarakano katika familia au mambo fulani yanakuwa hayaendi jinsi inavyopaswa na jinsi tulivyozoea kwa tamaduni na jamii zetu.
Ninyi sasa kama mamlaka.
Ndio, ndio.
Kama wafanyakazi watakuwa hawana afya nzuri ya akili, hawataweza kutoa huduma nzuri pale wanapofanya kazi. Kwa hiyo ni muhimu afya ya akili ikazingatiwa sehemu zote za kazi, na wakuu wa kazi lazima waangalie kwamba wafanyakazi wao sio tu wana afya ya mwili, lakini pia afya ya kiakili inazingatiwa sehemu zao za kazi. Mradi huu uko tayari kushirikiana na wabia wengine na kuweza kupeleka hii habari ya afya ya akili katika sehemu za kazi na kuweza kufanya kazi na wengine pia.
Ni kuna dalili ambazo ni nyingi, lakini tunasema kwamba kwenye matatizo ya afya ya akili kuna kama stress, kuna depression. Naomba mtanisaidia kutafsiri hiyo vizuri. Stress, kuna depression, kuna anxiety. Anxiety ndio wasiwasi, depression inakuwa ni sonona. Kwa hiyo vitu kama hivi vyote vinatambuka kitofauti tofauti. Kama wasiwasi, unaweza kusema mimi sipendi kula au nakula sana, kwa hiyo mimi nina wasiwasi sana. Umeona? Unaweza wasiwasi ni ile unakuwa unapata hali ya wasiwasi ambayo inaendelea, ni endelevu, ambayo sio ile kama ya dakika moja.
Kutokana na takwimu zilizo na tafiti ambayo tulifanya, wamama wengi wa masokoni, wafanya biashara wamekabiliwa sana na madeni hizi mavikoba, sijui michezo ambayo sasa inawalemea na stress za maisha ya nyumbani, wanashinda juani, wanashinda kwenye mvua, alafu tena ukitoka hapo unarudi nyumbani, changamoto za familia, na bado tena kuna mikopo ambayo inakulemea. Kwa hiyo wamama wengi tuliwakuta wakiwa na hii changamoto ya afya ya akili. Kwa sisi tulishirikiana nao kuweza kuelimisha na pia kuweza kutoa msaada.